Mnashikiana simu?
Sorry?
Unatumia simu ya Baghdad, sometimes anatumia ya kwako.
Ah, kama
Mna utaratibu huo kwenye maisha yenu?
mimi kusema kweli naweza kusema kwamba ana
Yaani tufungue tu password ili
Hebu nitolee password simu ya Baghdad tafadhali.
Jamani.
Mdogo wangu utajifunza mengi leo.
Ah, sana.
Utajifunza mengi sana.
Leo nimekuja.
naweza kusema kwamba mimi ni kati ya watu ambao napendelewa sana kwenye familia yangu. Tuko watatu, mimi, mwanangu na
Baka fungua bana. Baghdad naye kafungua. Ah basi. Mimi sina maneno tena ya kuweka hapo mdogo wangu.
Acha Mungu.
lakini sasa sio mtu ambaye anaweza akarudi nyumbani akaanza kusema naomba simu yako nichukue simu niangalie nini.
Ndio.
Hapana. Mimi ananipendelea sana, anatumia Samsung, mimi natumia iPhone. Kwa akiwa na kazi zake maybe za kushuti ananiomba naomba nishuti kwenye simu yako.
Okay. Wow.
Kwa hiyo hayo ndio matumizi ya simu ambayo tuko nayo.
Oh.
Yeah.
So ile namna gani vipi?
kwa sababu I have access na kila kitu yani.
Hapana.
You get the point.
Ah.
Yani unajua lazima utafute hiyo nafasi kama hauipati.
Ah.
Yani kama huijui password, unajua hujawahi kuingia. Kwa mfano hapa mtu akiingia ambaye asikii sauti huko nje, anakuwa anatamani kujua tulikuwa tunazungumza nini. Sasa ukiwa hujui password ya mwenzako, ukimwona ameshika, kumbe pengine anachati hata na mama yake, assumptions zako unahisi kuna jamaa kama anamsumbuaga ndio kondo anamtumia hapa.
Wow.
Lakini sasa mimi nina access, atufutiani message, yani na access ya simu saa yoyote, umenielewa?
Yapo bwana.
Hakika.
Mimi simu yangu ya pili, mimi na simu mbili.
Nani?
Mimi simu yangu ya pili naweza nikasahau nyumbani. Kuna experience tulishai kuaga nayo, tulinunua simu za aina moja zilikuwa zinafanana. Kuna kipindi nikasahau wakati na wahi nilikuwa nasafiri, nikaondoka na simu yake.
Akaondoka na simu yako.
Oh.
Tulichoambiana tu ni kwamba akipiga mtu yote ambaye ameseviwa mwambie hivi apige huko.
Mwambie apigie huko.
Ah.
Unaweza mdogo wangu.
Habari sana, habari sana. Au wewe DJ nao unaweza?
Wow, nzuri sana sana sana.
Yeah.
Sana.
Hakika kama mnapendana kweli hamna kufichana.
Ah, sana mzee wangu.
Mtaambiana kila kitu, mtaweka wazi.
Wewe soma caption za Dula akimposti mkewe.
Si ndio?
Ah, namjua mzee wangu.
Umeelewa sijui.
Kwanza raha kwanza.
Hakika, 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 hakika.
Wewe sasa unaishi kwa mashaka, unarudi nyumbani roho inakucheza wakati ndio upo eneo la kutulia.
Unafutafuta vitu.
Yeah, la
Eneo la
Sasa.
utulivu, yeah.
utulivu wewe ndio unapata tafrani. Haya ina maana gani?
Ndoa ni utulivu. Kuna mwenetu mmoja, kuna rafiki yangu, mimi nacheza sana PlayStation games, anaitwa Brown, shout out kwake.
Okay.
Kaoa mwezi wa 7 mwishoni, sawa? Alikuwa ni mtu msumbufu kwenye group letu inaitwa Best Friend. Lakini yeye ndo kawa msuluhishi wa kwanza sasa hivi. Yaani mpaka juzi kuna mwanangu anaitwa Lukwili ka comment kasema, ndoa kweli utulivu.
Ah.
Huyu basi kila mtu aoe.
Ndio iko hivi. Noma sana.
Hakika, hakika.
Ba, mimi nimefurahi sana kuzungumza nanyi usiku wa leo na bila shaka Sepenga amejifunza mengi sana kuhusu mahusiano.
Ah, mengi sana, ya sana.
Yeah, sure.
Nani? Na nataka nitulie sasa hivi.
Kwa sababu huyu bwana yupo katika level ya analala usiku unapomkutia.
Ah, kabisa.
Kwa hiyo sasa anaendelea kujifunza.
Yaani kuna caption mbaya sana.
Na inanishawishi
Usiku unapomkutia.
kwa sababu watu wengi nakutana nao experience zao ni mbaya.
Yeah.
Vijana wengi sio kwamba wapendi.
Unajua zile. Kwa mimi yeye zinakuwa zinanitisha yani.
Vijana wengi sio kwamba wapendi.
Kweli, kweli.
Kuna rafiki yangu anaitwa Skiza aliniambia juzi, tulikaa watu 10 wote tukajikuta wote tuna ndoa. Kwa hiyo ilipofika tumechelewa, mimi nacheza sana games, naweza nikacheza mpaka saa 9. Kwa hiyo tumechelewa.
Actually saa 12 asubuhi.
Hata umenielewa. Na uzuri pia sasa, kwa mfano kesho tunakesha tunachinja mbuzi home kwa ajili ya PlayStation.
Ala.
Sasa tulivyokuwa tunatoa taarifa kwa wake zetu, ni huyu hakutuma, akushika simu.
Okay.
Kwa hiyo tukagundua yeye hana mke.
Kuna kitu.
Lakini alichotueleza akatuambia, wanangu, issue sio kutaka kuoa, unamuoa nani?
Ah, kabisa.
Kwa hiyo namuunga mkono Sepenga sometimes, sio kuoa, sio kwa sababu ni fashion.
Kweli. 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 Kuoa ni jambo moja.
Ah, wallahi.
Nani unamuoa?
Hilo ni jambo kubwa zaidi.
Kwa lazima muombe sana Mungu, mshirikishe Mungu abariki kwenye hilo jambo, at least uweze kufanikisha.
Jamani tunashukuru sana baba. Watu waruhusu bana.
Mimi nimependa pia Richard, tusiruhusu kidogo, kuna maswali mawili matatu kidogo. Shemeji anamfuata hivi Baghdad, ananenepa anarudi kwa kama zamani.
Okay. Kwa unataka kusema nini?
Bwana sasa hivi punguza kidogo, punguza matumati na raha kidogo.
Raha. Amkere kere kidogo.
Mtikise kidogo. Mtikise bwana, au vipi bwana?
Nakubali.
Bwana leo hip hop imetimiza miaka 50 bwana, au vipi bwana? Alafu tuko na mwanetu mso hip hop nini bwana Baghdad baba. Bwana mimi nataka nijue top 3 yako ya wana hip hop bora kabisa kwa upande wako wewe wa kibongo bongo.
Ulimwenguni ama hapa nyumbani?
Wa kibongo bongo tu, wa kibongo.
Sasa wa kibongo bongo nitaweza kuweka katika makundi matatu. Nitaanza na Legends,
Mimi nataka kwa muda wote tu wale.
Naanza na legends kwa sababu
Mpe nafasi afanya
Sawa.
makundi matatu. Kundi langu la kwanza ni ma legends. Namkubali sana Professor J.
Je, tunakuzimia.
Yaani Professor namkubali sana.
na kama kawaida.
Lakini wa pili ni Mike T.
Nyalo.
Mwenyekiti.
Nakubali sana idea alizokuwa anafanya.
Okay.
Watatu ni Nura.
Oya.
Kwenye upande wa style. Lakini kwa kizazi chetu, watu watatu ambao nawakubali sana. Namkubali sana Nikki Mbishi. Namkubali sana Climax Bibo.
Alanta Boy.
Sio kwa sababu niko kwenye kundi naye.
Sasa hivi anaenda kama comedian mwanao.
Umenielewa. Lakini pia kwenye era yetu nilikuwa namkubali sana rest in peace Zila.
Zila, yeah.
Yes, hao ni watatu. Kwa hawa wanaochipukia au ambao wanakuja kwa sasa hivi, mi napenda sana storytelling.
Rest in peace.
Kwa hiyo namkubali Rapture, namkubali Motra the Future, na namkubali Disaster Vina.
Okay.
Kwa hayo ni makundi yangu matatu na nawasikiliza to the maximum.
Oh yeah.
Kama wengine sijawataja, wasitake it personal.
Kwenye era yao umemsikia amesema wa kwanza kumtaja ni Nikki Mbishi.
Baba Malcolm.
Baba Malcolm na Nikki Mbishi wakati fulani walikuwa na kuna battle.
Tuna battle.
Leo amewekwa kwenye namba 1. Lingine la kujifunza hilo kutoka
Ah, kabisa.
Yes.
Inabidi.
Hii imetoka kwa nini?
Tunaweza tukawa hichi nimekifunza kwa Letruge Mtaaba, nimejifunza kwa Reginald Mengi. Mungu awapumzishe salama.
Amen.
Tunaweza tukawa washindani lakini sio wapinzani.
Naam.
Tunaweza tukawa washindani lakini sio wapinzani.
Tunaweza?
Kwa sababu sio wote wapinzani huwa wanashindana. Ligi yetu kuu haina maana ya kwamba timu zote zinazoshindana ni wapinzani kama Simba na Yanga.
Kuna verse za Niki unaweza kuzichana kidogo.
Hapana, nasikiliza lakini naweza kupiga backing.
Oh, yeah. Hiyo inaeleweka, inafahamika.
Okay.
Bana sawa bana, tunatakia usiku mwema. Asanteni, kazi imefika.
Ndio.
Pole, tumeipokea kwa mikono miwili. Karibu sana Mainstream.
Bless.
Thank you so much.
Karibu sana kwenye purukushani za kusemwa ya kweli na ya uongo.